Kwa sababu ugomvi huu ni kati yangu mimi na wewe. Hawa wahusiki kwa chochote. Waache waende.
Nilishakwambia Boni. Tofauti yangu mimi na wewe, wewe una huruma sana alafu hauna msimamo.
Tusifuatiane basi, sitaki kabisa. Umenielewa? Kwisha. Mimi nina mbinu mpya.
Wewe nani mpaka unanizuia? Ona sasa, umenipotezea target yangu.
Ina maana umenisahau kabisa.
Inaonekana Banzo unampenda sana mdogo wako eh? Na kama unampenda Banzo, wahi haraka Banzo kabla sijamfanya chochote kile Banzo eh?
Ninakuja sasa hivi hapo.
Oi, oi, oi. Unataka kunifanya? Wewe au wewe mtu mbaya?
Banzo. Banzo.
Chiti. Biashara zetu zisihusishe familia zetu. Naomba usimzuru mdogo wangu.
Usipanic Banzo, cool down. Kuwa mpole Banzo. Inaonekana Banzo unampenda sana mdogo wako eh? Na kama unampenda Banzo, wahi haraka Banzo kabla sijamfanya chochote kile Banzo eh?
Ninakuja sasa hivi hapo. Umenielewa vizuri?
Oi, oi, oi. Unataka kunifanya? Wewe au wewe mtu mbaya?
Ah, mimi sio mtu mbaya Florian, eh? Banzo ni rafiki yangu eh? Nilikuwa namdanganya danganya tu ili aje eh?
Nimekusikia. Kumbe ndo maana kaka alikuwa anasema mimi nisiongee na watu ambao siwafahamu. Nimekujua. Kwa hiyo nafikiri mimi ndo sina akili sana.
Kwani umesikia kitu gani? Haujasikia vizuri eh? Nilikuwa naongea kwamba Banzo, njoo mara moja hapa niko na mdogo wako. Banzo nimempigia, ikaonekana Banzo yuko ana shughuli zingine.
Nimesikia.
Ulivyompigia ndo akapokea. Kwa hiyo nimwambia njoo niko na mdogo wako huku, kuwa na amani. Mimi sio askari, wala sio tatizo lolote. Na kitu gani?
Kwa hiyo nifanye chochote?
Sifanyi chochote na nini mimi eh? Nilikuwa nimemkumbuka tu Banzo kwa hajapokea simu zangu bwana, kuna biashara tunazifanya. Kuna mambo ya kiutu uzima mengine upaswe kuyajua.
Nikajua.
Kuna story tunazipiga mimi na yeye. Eh. Kwa kuwa na amani, sifanyi chochote.
Nikajua hapo na nini unataka kunikamata.
Hapana, hapana, endelea tukucheza tu, hamna shida yote.
Niliacha 500 yangu hapa.
Ina maana Chiti amekuja kumuona Florian ili ampate Banzo eh?
Kwa sababu Banzo alikuwa hapokei simu zake.
Tena kaka mwambie rafiki yako, anasema tu nikataza mimi kucheza kamari. Yule rafiki yako.
Umewezaje kuyajua yote haya?
Kuna wakati inabidi ufanye kazi kulingana na nafasi yako. Pia hutaki kujulikana. Kaa mbali na marafiki.
Banzo, ni kwa nini upokee simu zangu?
Ni kweli nakiri hilo. Sipokee simu zako kwa sababu sina jibu la kukupa.
Kwa hiyo leo hii nikitaka kufanya mazungumzo na wewe lazima nipitie kwa mdogo wako. Ulikuja na malalamiko kwamba silaha yako imepotea. Nikachukua silaha yangu mimi nikabidhi wewe. Lakini kimya, hakuna mrejesho wote. Na hata juzi tu umekuja kwangu unahitaji silaha. Nikakupatia silaha zangu hizi tatu kwa makubaliano ya kwamba utanikabidhi pesa. Lakini kwa kaa kimya na hakuna mrejesho wote ambao umenipatia.
Ni kitu gani kinachoendelea kati ya Chiti na Banzo?
Kwa sasa naona kama wanadaiana.
Ninachohitaji sasa hivi ni pesa tu. La sivyo unirudishie silaha zangu zikiwa na risasi ambayo haijatumika hata hii moja.
Hapana Chiti. Nikwambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Nilikuja kwako kuchukua silaha, lakini changamoto iliyokuja ni kwamba mission tuliyokwenda kuifanya imekwenda tofauti. Mtu tuliyokwenda kumvamia ni askari pia, hivyo ikaenda tofauti.
Hata hivyo niko na mtoto wa kike ambaye nahangaika kumhudumia. Tayari nimeshamtoa risasi. Sijui atakuwa hai ama atakufa. Hilo ni juu yangu.
Ah, Banzo, mimi hayo hainihusu Banzo. Hainihusu hayo Banzo. Eh? Hainihusu hiyo Banzo. Ninachohitaji mimi ni pesa tu Banzo. Eh? Hainihusu.
Usifanye hivyo. Tutawazuru watu wengine.
Leo nipatia pesa yangu.
Pesa yako nitakupatia kesho.
Ningependa ufanye hivyo kabla jua lijazama.
Chiti, biashara zetu zisihusishe familia zetu.
Kila mtu anaangalia kwenye udhaifu Banzo. Nitafanya hivyo kama tutaenda sawa.
Kuwa mtu mwema sio lazima, kuna vitu utajinyima, utakosa pesa na
Umeongea naye?
Shapiga na story wewe.
heshima.
Haya, poa bwana.
Nishakuwa mtu mzima, njaa itulizwi na hekima, sicheki na mtu kama kima. Maisha yetu yanatuhusu sisi, hata polisi kwetu sio polisi, la ni bonge la rafiki.
Wewe ondoka.
Mipango inatiki, si umekula kiapo, simamia sheria, utakula mifupa kama fisi.
Kwa hela zangu ziko.
Na hivi ndo naishi, haijalishi mtaniona vipi, nusu mtu nusu ibilisi.
Toka. Haya, na nyinyi beba kilicho chenu. Toka.
Fanya udadisi, hakuna kazi rahisi, nitatoboa na nitaishi kama rais.
Ndio maana silaha anazozitumia Banzo hazijasajiliwa,
Toka kusubiri napiga dili za kikatili, nimekuwa kafiri na saka utajiri, simlisema tujajiri na hiki ndo kimejiri.
kumbe anazipata kwa Chiti. Sasa nimeelewa.
Kesho yetu ni fumbo lililokosa mtafsiri, mapema alfajiri, kuwaza mwisho mara mbili, natumia akili, mambo yanaenda.
Kuna kazi ya ziada kuifanya.
The war that you started, you cannot handle.
Try to find my location now.
What do you want?
Oh, come with me.
But don't forget, weapon is our life.
You planned to kill me.
I didn't plan to kill you, but I plan to keep you safe away from us.
You used me for your own benefit.
Slow down your tempo.
Hivi kwa umri huo utamwogopa mdogo wako mpaka lini?
Chiti, wewe humjui mdogo wangu. Nilisha hapa. Siwezi kurudia makosa niliyoyafanya nyuma. Nimeingiza sana familia yangu kwenye matatizo, hususan kwa watu nisiowajua. Mimi na wewe tumejuana hivi karibuni, hata siku tatu tu hatuna.
Lakini mimi sio mtu mbaya.
Chiti, mimi nakupenda sana, lakini tatizo ni mdogo wangu. Mdogo wangu Chiti ni tatizo.
Nitakuwa tayari kulinda wewe pamoja na mdogo wako pia.
Sawa, acha mimi niende, maana mdogo wangu nilipo yupo. Aya, bye. Sawa, acha mimi niende, maana mdogo wangu nilipo yupo.
Ulikuwa unanifuatilia?
Sitaki uendelee kuwa karibu na dada yangu kwa sababu nakujua vizuri sana.
Ila dada yako anapenda kuwa na watu kama sisi.
Mimi pia ni mtu mbaya sana, ila sitaji huo ubaya nionyeshe kwako.
Dada yako ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Mimi sio mtu mbaya. Tobi, unadhani ungekuwa hai mpaka leo bila mimi?
Kivipi?
Sikia Tobi, silaha ulikuwa unatumia sio ya Banzo, ni ya kwangu mimi. Na nikitaka silaha yangu nianze kuifuatilia mpaka niipate, wewe utaingia matatizoni. Tobi, mimi sio mtu mbaya kwako, ila ukitaka nionekane mbaya kwako, endelea kunifuatilia Tobi. Ukitaka niendelee kuwa mbaya, ukitaka nitakuwa mtu mbaya kwako. Ila sikia nikwambie, wewe ni mvulana mdogo sana. Usipende kufuatilia mambo ya wanaume.
Tobias, ulisema kwamba una mbinu mpya, lakini kuna mtu unahitaji tujumuike naye na itabidi tumwamini pia.
Yeah. Mtu mwingine? Sidhani kama tunahitaji mtu mwingine kwenye kundi letu, na hakuna mtu anayeweza kutunza siri kama tunavyotunza sisi. Lakini mbona mishe zote tunazofanya zinaenda sawa? Hakuna mishe inayofeli. Kwa nini tumuongeze huyo mtu mwingine? Tatizo liko wapi hapo?
Hapana Tobias, ni mtu sahihi sana. Naamini tukifanya naye kazi tutafanikisha kazi hii kwa urahisi zaidi, kwa sababu alishawahi kutusaidia mapema kabla. Isitoshe pia ni mtu ambaye alimsaidia dada yako, japo aliniambia kuwa niachane na nyie, lakini nilimwambia kwamba siwezi nikaacha familia yangu, hivyo nilimwomba aje ajumuike pamoja na sisi ili tuweze kufanya kazi hii kwa urahisi zaidi.
Ni nani huyo mtu aliyemsaidia dada yangu? Na ni nani huyo ambaye inabidi tumwamini sisi? Wewe shabaha yako ni ipi?
Shabaha yangu kubwa ni Chiti. Vipi kuhusu nyinyi?
Shabaha yetu ni Banzo na kundi lake lote.
Basi ni vyema tuungane.
Tobias, ulisema na mbinu mpya, ni ipi hiyo?
Kwa sababu ameongezeka mtu mwingine, tunaweza tukaanzia kwa Chiti, kwa sababu namjua vizuri Chiti na najua udhaifu wake.
Oh, basi vizuri. Kodo, kazi yako kubwa ni kuhakikisha hakuna kirusi yoyote anayeingia kwenye mpango wetu. Tunaweza kuanza sasa.
Hii dunia haitaji watu kama nyinyi tu, ndio maana kuna watu kama sisi, alafu tupo juu na mnapoteza muda mnapotutenga, kwani mnapoteza nini mnapotupenda? Tufanye hivi,
Chiti.
sisi hatupo sahihi, ila ni noma. Hakuna marefu sio na ncha. Sasa mbona, kwani kuna marefu
Sikufahamu Usilete janja janja zozote hapa. Kama wewe ni askari, sema tu.
Chiti, unifahamu mimi?
Kama unataka. Kama unataka. Mimi ndio Chiti. Ila sikufahamu.
Chiti, mimi nakufahamu. Wewe unauza silaha.
Unajua kwamba kuuza silaha kinyume cha sheria ni makosa? Tena ni kosa la jinai. Mbaya hiyo.
Kwa nyinyi ni wakina nani?
Sisi ni wavulana ambao tunafuatilia mambo ya wanaume.
Tobias, kumbe unashirikiana na hawa askari? Hivi dada yako analijua hili?
Hivi dadangu anajua kama wewe unauza silaha? Na hata dadangu akijua kwamba mimi nashirikiana na polisi, haitokusaidia kitu. Unakumbuka kauli yako? Kama ukitaka takuwa mbaya kwako, ila kwa sasa upo chini ya ulinzi.
Kwani mnataka niwasaidie kitu gani?
Tunachohitaji kutoka kwako ni kumpata Inspector Banzo na genge lake lote.
Na endapo mkimpata Inspector Banzo, vipi juu ya usalama wangu mimi? Nitaendelea kuwa mtuhumiwa?
Kama tukimpata Inspector Banzo, hatuna tatizo na wewe. Lakini uache kuuza hizi silaha zako.
Kama mkitaka. Mkitaka. We have a deal.
Deal.
Banzo, pesa yangu utanilipa lini?
Niambie. Deni lako nitakupatia, lakini bado sijapata.
Lakini sijajia hilo. Banzo, sijai kuomba msaada hata siku moja. Ila kuna jambo nahitaji unisaidie.
Msaada gani?
Naomba ukusanye vijana wako wote. Inamaanisha wote vijana wako. Msisahau silaha. Kesho kuna mtu anaenda kuona naye kufanya naye biashara.
Sawa. Hilo halina shaka, lakini pia nitaka kujua muda na ni wapi.
Watu naofanya nao biashara hawajanipa ratiba kamili. Hivyo basi nitakutumia message.
Sawa, hilo halina shaka, lakini pia nadhani kale kadeni ketu baada ya kazi katakuwa kanaishia hapo.
Kama ukitaka. Ukitaka. Kama ukitaka. Fanya kazi vizuri. Itakuwa limeisha.
Ni aina gani?
Hii ni automatic cover shot AK-47. Ina volume 21 bullets. Tuweze kufanya biashara.
Imesajiliwa?
Haijasajiliwa, ila imetoka military base.
Ila kama ukitaka nitakuzia dola 2000 kwa kuwa ni wewe. Hii ni ya kijeshi kabisa.
Ah, Banzo mbaya hiyo. Weka silaha yako chini. Chiti, tua silaha chini. Chiti, tua hiyo silaha chini. Mikono juu. Geuka nyuma.
Alpha 3, umenipata? Over. Tuko eneo la tukio. Tunahitaji gari. Over.
Haya, geuka. Geuka nyuma. Kwa usalama wenu hamhitajiki kufanya kitu chochote kile. Haya, shika ukuta. Tembea mbele, shika ukuta. Mikono kichwani. Usijaribu kufanya jambo lolote lile, kwa sababu hatuhitaji kumdhuru mtu. Dominic, kazi nzuri.
Hiki ndio ulichokuwa nakitaka jamaa. Furaha yako wewe kuniona mimi niko mikononi mwa polisi, si ndio? Mimi nikajua umeenda kusomea askari ili uende kukamata watu wengine, kumbe lengo lako nikamate mimi.
Hapana, mimi sikuenda kupata mafunzo kwa sababu ya kukamata wewe, ila ulinilazimisha sana mimi kufanya hivi. Naamini ukitoka huku utakuwa umejifunza, kwa sababu sisi binadamu hatuzaliwi na ubaya, ila ubaya tunaukuta hapa hapa duniani. Binadamu wote tunazaliwa na wema. Mimi najivunia hichi nilichokuwa nakifanya. Sijui kama wewe unajivunia yale ambayo ulikuwa unayafanya.
Wewe bado mbaya Boni. Umemshuti sehemu mbaya sana ndege wangu. Na akifa yule sitokusamehe.
Hapana, hawezi kufa, kwa sababu pia nimefundishwa jinsi ya kumpiga mhalifu sehemu salama. Naamini atakuwa salama na nitahakikisha usalama wake, kwa sababu najua kiasi gani unampenda. Lakini ningependa kujua yupo sehemu gani.
Nikwambie tena wewe?
Nafikiri anahitaji msaada wangu.
07 00 04 21.
Nilisema kama mkitaka jambo lenu litakwenda sawa. Si umeona ilivyokwenda sawa? Mimi ndo Chiti eh? Kama mkitaka. Nadhani mpaka sasa hivi niko huru. Naweza nikaenda.
Chiti, rudi. Bado uko chini ya ulinzi. Wewe bado ni mtuhumiwa.
Kivipi yani? Kivipi yani? Mnataka kunigeuka eh? Situkubaliana. Deal done. Kazi yenu nimeifanya, nimeshamaliza. Basi.
Makubaliano yetu yalikuwa kwenye uuzaji wa silaha. Kama ni hilo tumemaliza. Ila bado una kesi nyingine. Unakumbuka tarehe 7 Jumamosi saa 9 mchana? Ulikuwa wapi?
Mkitaka mimi ni mtuhumiwa, mkitaka lakini si mtuhumiwa. Mimi mtuhumiwa kama uliniona.
Deal done.
Chiti. Nadhani umeelewa jinsi wavulana wanavyofanya kazi, si ndio?
Ah, kwa yote hii ni mpango yako. Pamoja kwamba mimi ni mtuhumiwa, lakini bado dadako ananipenda. Na nikitoka nitahakikisha dadako ninampa mimba. Na mtoto wangu atakuita wewe anko tu.
Tunajifunza kutokana na makosa kisha tunarekebisha.
Hii dunia haitaji watu kama nyinyi tu, ndio maana kuna watu kama sisi, alafu tupo juu na mnapoteza muda mnapotutenga, kwani mnapoteza nini mnapotupenda? Tufanye hivi, nye mko sahihi kinoma, sisi hatupo sahihi ila ni noma. Hakuna marefu asio na ncha, sasa mbona? Kwani kuna marefu gani asio na kona? Mtutenge kusudini au fedha na ukabila, mtutenge nyinyi, mnachoweza ni kuwa na hira. Tunawatia hasira tukiishi maisha yetu, tunawapunguzia nini tukiishi peke yetu? Wakosefu ni sisi, tujakataa. Lini Mungu alisema nahitaji watu kama nyinyi jamaa? Dunia njia basi, niache nende zangu, ila moto au nisubiri peke yangu. Tangu na tangu naishi hivi, wanachukia kuona naishi, kwa nini sifi? Wanashangaa nipo juu na hawakuwahi kunipa lift, sasa kwa nini wasipatwe na hiyo BP? Uhai ni mali na kila mtu ana haki. Daktari anakufa, mlevi anabaki, usihamaki. Kijani kuhamia kaki, wanachanganya sana kati ya siasa na harakati. Mambo sasa, mambo safi na kitambo nipo hapa na pambana na wanafiki. Hayo maji gambo kaka, kwamba wewe ni mtu safi, mtemi zaidi ya mirambo, kila mpango we mtu kati. Vipi ndugu zako hapo bize kama ndugu zangu, nachofurahi nipo hai na dili na fungu langu, kwa kuwa hatujaumbwa tuje kunyenyekea, tusiposhobokewa naona tumewakosea. Hamuhitajiki tu wenye hela, ndio maana maskini tupo na sisi ndo tutachimba kaburi cha kiburi na vituko. Hatukushtui ila unaweza ukafa kwa mshtuko. Hela ni zako, acha ziendelee kulinda mfuko. Wenye magari ya kifahari piteni kwenye rami, hizo chocho za mtaani zetu sisi wakina fulani. Nyie pishaneni mkipigiana honi, na sisi tunapishana na kupiana tano mikononi. Naomba nikukumbushe na hii moja kati ya kosa kubwa ni kuzani utakutana na watu sahihi. Unakutana na kina sisi na utaki kuturekebisha kwenye haya maisha. Sio kila kitu kitakufurahisha. Tatizo ni tatizo dogo, ukishalijua linakuwa tatizo kubwa usipolitatua. Hawatupendi ila wawezi kutuua, na tulivyo na sifa sasa maskini afu tunaishikishua. Tunaamini binadamu tupo sawa, umepagawa hauwezi kutugawa. Pole sana, hatuwezi kuwa chawa. Asante Mungu umetupa vipawa. Tunagaagaa kutwa, tunagaagaa na upwa, hatuli wali mkavu, mashavu yanafumuka. Haitoshi kusahau tulipotoka, tusaidie ukituletea dharau tunaondoka. Sisi ni wanyonge tunaposaka tonge, ila sisi sio wanyonge unapotaka utunyonge. Tunaishi mara moja, tunapigania uhai, hatupo tayari tuumie ili wewe ufurahi.